Yaani situation imekuwa mbaya zaidi. Kwanza wanawake sasa hivi ndio wana pesa sana kuliko wanaume. La pili, mwanamke anapopata pesa ndio anawaza namna gani ataishi bila mwanaume.
Mwanaume akipata pesa anaangalia jinsi ataspend out vipi na mwanamke wake.
Mwanaume anapopata pesa, mimi leo nikipata pesa namfikiria Maureen, namfikiria mama yake, nafikiria na ndugu wengine wanaozunguka. Ndio maana ukiangalia status yangu hapa kuna kitu nilikiweka kina sadifu kitu. Unaona hapa?
Acha nisome.
Sio cha kusoma, ni kuangalia. Unaona.
All the problems. Got 99 problems but the nigga one.
Umeona hapo? Sasa hii mwanaume anaweza akawa ana matatizo milioni yamemsonga, akawa bado yupo kimya, lakini mwanamke anaweza akawa na tatizo moja akampelekea mwanaume, alafu akampelekea na vilio vingi vingi. Wanaume wengi, ndio maana siku hizi wanaume wengi tunakufa kwa pressure.
Afadhali umekuja kidogo dogo, tunamalizia.
Wanaume wengi sasa hivi diva tunakufa kwa pressure kwa sababu tunashindwa pa kusemea, hatuna pa kusemea. Na ndio maana mimi nilitamani siku moja kama ambavyo kuna madawati ya wanawake, na sisi wanaume tuanzishe dawati letu. Yaani ikiwezekana kwa kuna mahakama ya wanaume. So wanaume tunapitia magumu ila hatuna pa kufanya nini? Pa kusemea. Yaani na wanaume ambao wanapigwa na wake zao, na wanaume ambao wanafanyiwa vitu kibao. Kwa hiyo mimi naomba Mama Gwajima, kama utapatika kuona hii clip, hebu wanaume pia wafikirie, kwa sababu ukimpeleka mahakamani mwanamke, polisi mwanamke akikushtaki, unayokutana na mwanaume hasikilizwi.
Lavidavi.